Niaje bro?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Brighton.
Na unatoka mtaa gani?
Mi natoka Kawangware.
Kawangware.
Yeah.
Maybe unaweza tuambia ni shughuli gani ambayo umekuja leo Uhuru Park?
Mimi kile kitu imenileta hapa, nimekuja kuhakikisha Ruto anaenda nyumbani.
Naam.
Sababu that guy is smoking a very dangerous thing. Huyo mtu amefika mahali anaajiri wale watu ambao wameshajitengeneza kimaisha.
Angalia kamera.
Wameshajitengeneza kimaisha. Sisi kama vijana tunahangaika huko mitaani. Mishahara yetu iko chini. Alafu unatuambia hiyo mishahara ndio tunatoa tunapatia watu tax. Mtu kama Musalia Mudavadi ni mtu ambaye familia yake imekuwa tajiri kutoka miaka za huko nyuma. Mtu kama Ruto inafaa atuachie nafasi pia sisi tufanye nini? Angalie vijana. Ruto ajaribu kuangalia vijana, tunahangaika. Tunapata pesa ya chini sana mishahara. Alafu yeye anachukua mishahara ile kubwa kubwa, anapatia wale watu wako na matako kule, amekalia kule kwa bunge, hawana kitu anatusaidia. Mi naomba huyo mtu aondoke kwa serikali, atuachie kama sisi vijana.
Naam.
Tafadhali, hiyo ndio mimi najaribu kuomba. Issue yake either aondoke kwa kiti ama aondoe watu, hakuna kitu anatusaidia. Huwezi ongeza mishahara kwa vijana na vijana wanateseka. Huwezi ukapunguzia vijana mishahara alafu unataka hao vijana watoe tax wapatie hawa wakubwa wetu. Hapana, hatutaki wakubwa, aachane na serikali. Kama wakina Gachagua kazi ni kuvaa zile nguo hata haziwasaidii. Watoka kwa serikali kabisa, hatuwataki.
Naam.
Sisi hatuwataki.
Naam, na pia bado nimekuona umekuja huko Uhuru Park na pia bado rais amekuwa akifinya watu sana mswada wa fedha wa mwaka 2024, that is finance bill.
Hiyo yeah.
Kwa upande wako unapinga finance bill ama unaunga mkono?
Mimi napinga finance bill. Hiyo ndio imenileta sana hapa.
Naam.
Finance bill ni kitu ambayo hatuitaki. Na hata kuanzia leo hakuna mtu anataka finance bill. Sisi kama vijana tumekataa mambo ya finance bill. Finance bill apeleke kwa bibi yake na watoto wake.
Naam.
Sisi hatutaki finance bill.
Naam.
Yeah.
Maybe mapendekezo yako ni yapi kwa rais wa Kenya?
Rais wa Kenya ajiuzulu, atoke kwa, ameshindwa na kazi.
Naam.
Huyo mtu kwanza ndio takataka sijaiona hapa Kenya.
Naam.
Ameshindwa na kazi.
Naam, na maybe ni viongozi wagani ambao ukijihisi wangeongoza Kenya hakungekuwa na shida yote?
Sisi hatutaki kuongozwa na kiongozi yote, tubaki hivyo venye tuko.
Naam.
Tumetosheka.
Naam.
Viongozi wametudanganya na tuibia tu.
Naam.
Heri tuongoze hata na wanajeshi. Tumechoka.
Naam, na tumeona vijana wengi wamepata kupigwa risasi, wengine wakapata kufariki. Maybe which message can you give to the family of the dead?
Mimi kwenye wamepigwa marisasi, mimi naomba pole. Hiyo kwa sisi kama vijana ni uchungu.
Naam.
Lakini kwa mtu kama rais hata hana habari kama kuna mtu alikufa.
Naam. Naam.
Ako tuna habari ni kama mtu mmoja ndiye alikufa.
Okay.
Sisi ni uchungu kwetu. Sababu sisi familia zetu kama tunazaa maskini, yeye anazaa matajiri hawawawi. Matajiri hao wabaki na mafamilia zao huko. Sisi we want to remain in peace. Kenya ibaki nchi ya amani na hatutaki viongozi tena.
Sawa, sasa tuongee na rafiki yako. Unaitwa nani?
Ayoze.
Unaitwa nani?
Ayoze.
Unatoka mtaa gani?
I'm living Kibera.
We live in Kibera. Maybe unaweza tuambia shughuli ni gani leo?
Yes.
Tumeona umekuja Uhuru Park.
I'm just here to join fellow Kenyans in mourning our fallen soldiers.
Yeah. Yeah, na maybe tumeona kuna vijana wengi wamepata kuuawa wakati wa maandamano. Maybe unajihisi ilikuwa ni jambo njema ama kwa upande wako it was a very bad thing?
It was a really a bad thing, and it was unfortunate for government to order the police to shoot to kill. It was very, very unfortunate for our country, for a democratic country like Kenya.
Naam. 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 Na ni kitu gani kwa finance bill kwa upande wako unapinga sana?
Mi napinga vitu mingi sana sana, kwanza housing levy,
Naam. Naam.
hiyo taxing bread. There are a number of things that I hate.
Naam, na pia bado ni viongozi wa gani wa nchi ya Kenya ambao unajihisi wangechaguliwa, maybe Kenya ingekuwa na shida wakati huu?
Baba angechaguliwa mambo haingekuwa namna hii.
Naam. Na maybe ni tabia gani ambayo unasema unaiona kwa baba ambayo unasema Raila angechaguliwa nchi ya Kenya pia bado ingeendelea kushamiri?
Like for example, when we watch the current regime, honestly, they prioritize rewarding their cronies instead of giving position to those who are capable and those who can perform. So that is the problem we have as a country.
Naam.
Yeah.
Okay, maybe the last message to the president. Angalia kamera.
The last message to the president, Mr. William Samoei Ruto, I want to tell President Ruto that we no longer living in the Precambrian era, whereby people, they used to dictate, the likes of, it cannot rule the way Moi was ruling the country. Kenyans are professionals.
Okay.
Tumesoma, tunaelewa kenye tunafanya.
Sawa sawa.
So I want to tell him that the power belongs to the sovereign people of Kenya and not Power barons like he thinks.
Sawa sawa, thank you for your time.
Thank you.
Asante.
Back to you in studio.
Tuongee na friend. Story imeisha story.